Now, as you guys already know, Harmonize launched his new album AfroEast on Saturday, 14th March 2020, and many people came through and congratulated him on his album, bro. Among them being his former boss and WCB Wasafi CEO Diamond Platnumz, who by the way contributed massively in the success of Harmonize's music career. Who want to argue with that? Anyways, man, Diamond Platnumz posted that album on his Instagram page, and he went ahead to tell his fans to stream that album on all digital platforms worldwide. And surprisingly, as I told you in my previous video, I tried to trace for Harmonize's comment, at least to say thank you, but it was nowhere to be found. Was good. Anyways, man, Harmonize has finally come through and responded to Diamond Platnumz posting or endorsing his album. And this was after a journalist went ahead and asked him, yo bro, we saw you responding to many other people who endorsed your album, but we never saw you responding to Diamond Platnumz. And alongside with that, you never invited nobody from WCB Wasafi. Was good. And this is what he had to say, courtesy of Karim Mastory.
Kwanza kabisa naweza kwa kusema kwamba inapokuja kwenye swala la mwaliko, kualika, kiukweli Harmonize hahusiki kabisa na kualika watu. Lakini as artist ningetamani kuona kila mtu yupo pale, kwa sababu naamini kwamba kila mtu ana mchango katika mziki wangu. Kila mtu amefanya mimi nikawa Harmonize, kuanzia waandishi wa habari, media zote, wasanii, wanasiasa na kila mtu. Kiukweli mimi mwenyewe nilikuwa natamani kila mtu awepo pale. Sasa sijajua watu ambao kuna watu wanaitwa watu ambao wana kitengo cha kualika watu wanaitwa RSVP, ndio wanaandika mtu fulani atakuwepo hivi na hivi kutokana na vigezo vyao ambavyo wenyewe wanavijua.
RSVP. RSVP.
Lakini as mimi kama mimi nitamani kila mtu awepo. Swala la kupost, kiukweli nimshukuru Mwenyezi Mungu, albamu imekuwa success sana, lakini hata launch imekuwa success sana. Kila mtu ameposti wimbo wangu. Kiukweli mimi nichukue fursa hii kumshukuru mtu yote ambaye amepost album yangu, hata ukiwa na followers watatu, hata ukiwa na followers wanne, hata ukiwa umepost katika status yako ya WhatsApp, kiukweli mimi nashukuru sana, kwa sababu naamini ungeweza kupost vitu vingine vya kuburudisha. Na sio mnafiki, nisingeweza kuwashukuru watu wote. Na mimi naamini duniani watu wote ni sawa tu kwangu. Na naamini watu wote wana mchango. Inawezekana hata wewe bro umeniposti lakini sijaona maskini ya Mungu au sijakushukuru, sijakukomentia. So ningependa tu kuchukua fursa hii kuwashukuru watu wote ambao wamenipostia. Mimi ni kijana mdogo ndo kwanza na muziki, naanza muziki wangu. Niwashukuru tu watu wote ambao wamenipostia. Yeah.
Wow, Siumsa ni mjanja, like he avoided Diamond Platnumz's name in every way, bro. Anyways, man, that is what he had to say. At least he came through and thanked everyone who endorsed his album. But come on out, bro. It just takes 3 or 4 words to thank your former boss. Anyways, man, we don't know what is up between these two guys. You know, we might be saying this or that, but between these two, probably there is something which has been going on. Anyways, man, what do you guys think about Harmonize's response? Go ahead and drop your thoughts down in the comment section. Don't forget to subscribe to my YouTube channel, follow me on Instagram, blitzguy.ke, and I'll be back with more news.